Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, kocha mkuu wa klabu ya soka ya CR Belouizdad, yes, kama ambavyo anaofahamu Young Africans, basi amekuja na yake siku hii ya leo na kuzungumza. Tahadhari kubwa ni kwa National Al Ahly ambao wanaenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans. Kumbukwe kwamba CR Belouizdad wameshawahi kunywa kikombe ambacho kilikorogwa na Young Africans, wakati huo dereva akiwa ni Miguel Gamondi, Young Africans akiwa abiria ambao walikuwa na mizigo ya kwenda kuwatwisha CR Belouizdad. Unanielewa hapo eh? Kocha mkuu wa klabu ya CR Belouizdad wakati huo hakuwa huyu wa sasa, ni yule aliyekuwa kocha wa zamani wa Young Africans Bwana Sead Ramovic ambaye alitoka na msemo wake mmoja mzuri na pendwa zaidi, gusa achia twende kwao. Yeah, kwamba tunapata mpira tunaachia tunaenda kushambulia. Ililipa kwa mechi kadhaa, mechi dhidi ya TP Mazembe, gusa achia twende kwao, ili wachakaza goli 3. Mechi ya Al Hilal walikufa, kwa hiyo iliyosaidia, lakini gusa achia twende kwao iligoba tu kwa MC Alger. Sasa leo kocha wa CR Belouizdad Sead Ramovic anazungumza kupitia vyombo vya habari, anasema kwamba maandalizi ni mazuri kwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu timu zote zilitulia wakati zikiachilia AFCON kuendelea, zilijipanga vizuri, ana imani hiyo, na wao kama CR Belouizdad walijipanga vizuri. Lakini kwa sababu ameulizwa kuhusiana na Young Africans ambao walikuwa ni waajiri wake wa zamani, anasema anawajua vizuri hawa watu moyoni, rohoni, mpaka nje ya uwanja. Wanajua fitna, wanajua namna ya kuzitengeneza game zao na kuzicheza. National Al Ahly asijichukulie kwamba ni klabu kubwa, bali aangalie ni klabu gani ambayo anaenda kukutana, kwa sababu Young Africans ni miongoni mwa klabu ambazo haziogopi. Ukiziambia unaenda kukutana na timu fulani, hata awe klabu gani. Kama utakumbuka, Young Africans waliwahi kucheza na Augsburg ya Ujerumani, walikimbizana naye, twende njoo, njoo nije, njoo nije. Yani Young Africans watakupa huduma kulingana na level zako. Yani ukiwa mkubwa na wao watakuja hivyo hivyo, ukiwa mdogo watakuja hivyo hivyo. So namna ambavyo Young Africans walifanya, waliamua kutengeneza heshima kwa Augsburg. Sasa kitu ambacho National Al Ahly wanapaswa kukifahamu ni kwamba the Young Africans ni miongoni mwa timu chache sana barani Afrika zinazoweza kukupa huduma tofauti tofauti, yes, yani ikakufunga na ikakutesa, yani ndio miongoni mwa timu hizo. Kwa hiyo National Al Ahly ajihadhari kwa aibu ambayo anaweza akaja akaipata kama hatakuwa.